Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ni siku ya Pentekoste. Katika sehemu ya kwanza ya tafakari yetu, tuangalie mambo machache yanayojitokeza katika Injili takatifu. La kwanza, tunamuona Bwana anawatokea wanafunzi na kuambia amani iwe kwenu. Hii inathibitisha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kurudisha amani ambayo ilipotea kwa kosa au dhambi la Adam na Eva. Na hivi amani yetu ikaibiwa na yule mwovu Shetani. Baada ya mapigano makali kupitia mateso, kifo na ufufuko wake, sasa Bwana Yesu anairudisha amani yetu iliyopotea na anawakabidhi mitume wake wakaisambaze ulimwenguni kote. Kwa hiyo Bwana amekwisha turudishia amani. Kwa sababu hiyo, kila Mkristo anapashwa kupigana kuitafuta amani na kuizingatia popote pale alipo. Amani itawale mioyoni mwetu, amani itawale familia zetu, amani itawale kazini kwetu, amani itawale ulimwenguni mwote. Tuwe watu wa amani. Jambo la pili analotaka kutudhihirishia Bwana Yesu baada ya kuwapatia mitume amani, sasa anawapa Roho Mtakatifu. Anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hii inataka kututhibitishia kwamba bila amani Mungu hafanyi kazi, maana Mungu hawezi kukaa katika vurugu, katika fujo, katika giza, katika dhambi. Mungu anakaa katika amani na utulivu. Hivyo Roho wa Mungu anayempokea mitume anamwakilisha Mwenyezi Mungu mzima katika nafsi zote ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mitume wanapewa huyo Roho wa Mungu akafanye kazi tayari, kwa sababu tayari wanayo ile amani ya Bwana. Kumbe ndugu zangu, tutafute amani, tuizingatie ili Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yetu, maana bila amani Roho wa Mungu hawezi kukaa kwenye fujo, kwenye vurugu. Tuwe watu wa amani, tumpokee Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Jambo la tatu na la muhimu sana analotudhihirishia Bwana Yesu ni kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuwaokoa watu wake. Moja ya mambo yanayoangamiza wanadamu, yanayowafanya wanadamu wasirudi kwake mbinguni, maana sisi tuliumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Mambo yanayozuia watu kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia, moja ya mambo hayo makubwa sana ni dhambi. Dhambi inamfanya mtu kumsahau Mungu wake Na hivi hawezi kurudi kwake mbinguni, maana hawezi kumtumikia inavyopaswa akiwa ana dhambi. Roho Mtakatifu wanapopewa mitume, wanaambiwa kwa Roho huyo basi wakawaondolee watu dhambi, ili watu waweze kuzifanya kazi za Mungu, wamtafute Mungu katika roho, katika kweli, wamtumikie Mungu katika roho, katika kweli, na mwisho waweze kufika kwake mbinguni. Bila Roho wa Mungu hakuna ondoleo la dhambi. Tunaondolewa dhambi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mwisho sasa, wapendwa ndugu zangu, kwa kuwa Bwana amewatuma mitume watuondolee dhambi, maana yake anatuagiza sisi kuungama dhambi zetu. Watu wanaona shaka kuungama dhambi zao kwa padre. Kufanya hivyo ni kumkosoa Kristo ambaye amemwona padre akampa nguvu, akampa uwezo na akamtuma akafanya hiyo kazi. Ukimkosoa Kristo, wewe ni nani? Maana Kristo ni Mungu, hakosei. Wewe ni zaidi ya Kristo. Basi tuache majivuno, tukaungame dhambi zetu, tuondolewe dhambi zetu, tupate kuokolewa. Msifu Yesu Kristo.